Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, akina dada, akina kaka, wakubwa, wadogo, tunaendelea na darsa yetu hii ya kujifundisha au kujikumbusha itikadi sahihi ambayo kwamba kila Muislamu anatakiwa awe nayo. Itikadi yako ndiyo silaha yako. Itikadi yako ndiyo itakayokusukuma katika kujitahidi katika kufanya mema na kujiepusha na mabaya. Itikadi yako ndiyo ambayo kwamba itakufanya wewe kumjua Mungu wako kama anavyopaswa kujulikanwa. Katika darasa ya mwisho niliahidi kwamba sasa hivi tutaingia sehemu nyingine, marhala ya pili, marhala ya kuzungumzia historia, tarehe, ni kwa nini kumekuwa na itikadi hizo ambazo kwamba sisi hatukubaliani nazo za kumfanya Mungu na kiumbe ni sawa, japokuwa mtu hasemi hivyo, lakini maana ni hiyo. Mungu ana mkono, ana macho na mengineyo. Kwa nini? Vipi itikadi hizi ziliingia katika Uislamu? Lakini nimeghairisha tena. Naona kwanza kuna mambo mawili, maudhui mbili niendelee nazo. Tukimaliza hizo kwenye uhai na uzima na taufiki ya Allah, ndio tuje katika hiyo historia ya namna gani itikadi hizo zimeingia katika Uislamu. Muwe wavumilivu, kwa sababu mara nyingi watu wanapenda kumaliza kitu haraka haraka, watoke hiki usome chingi kila siku kipya kipya, watoka kila siku kipya kipya. Lakini kama nilivyokuambia ni kwenye uhai na uzima, hizi ni darasa za siku nyingi, kwa sababu mambo ya itikadi ni mengi sana ambayo kwamba tunatakiwa tuyajue. Kwa hivyo hatuna haja ya kufanya haraka sana. Kwa hivyo leo nimeona nizungumzie kitu kingine, na kwa hakika niliwahi kuzungumzia masala hii huko nyuma, lakini si hapa, ni klipu nilitoa basi. Kwa hivyo aliyosikia kasikia, aliyekuwa hakusikia hakusikia. Hapa tuna swali jingine. Swali ni kwamba hawa watu wenye itikadi hizo pia wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu kwenye mbingu huko, baada ya mbingu ni juu zaidi huko, napita mbingu saba, baada ya pepo ndio kuna arshi yake, yeye anakaa huko. Ndio itikadi yao. Na wanatakidi pia kwamba Mungu huyo anateremka chini, anakuja zake, alafu anapanda tena juu. Hii hayo tutaangalia katika darasa nyingine. Kwa hivyo leo tuanze kuangalia hii itikadi kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu. Kwa hakika itikadi hii ni itikadi ambayo kwamba haikubaliki. Kwanza kiakili haikubaliki, kimaandishi haikubaliki. Vipi kiakili haikubaliki? Waislamu wote wamekubaliana bila khilafu yoyote kwa madhehebu zote, hata wao wenyewe wenye itikadi hizo, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba kaumba kila kitu na kabla yake hakuna kiumbe chochote. Kama Mwenyezi alivyosema katika Qur'ani, khaliqu kulli shay'in, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba au ni muumbaji wa kila kitu. Kila kitu tunachokiona katika ardhi, katika mbingu, usichokiona kitu kipo, basi kakiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio muumbaji. Kwa hivyo mbingu kaziumba yeye, na hiyo arshi kiti cha enzi kakiumba yeye vile vile, na yeye alikuwepo, ndo maana yake kabla ya vitu hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa wapi kabla ya kuumba haya? Alikuwa kwa sehemu gani? Alikuwa anakaa wapi? Ni swala ambalo kwamba mtu kila mtu alitakiwa aanzie hapo kwanza. Kuna mmoja yeye anamuiga shekhe wake Ibn Taymiyyah, na maneno haya kwa asili maneno ya Ibn Taymiyyah, anasema kwamba hawa wenye kukataa kwamba Mungu yuko mbinguni, hawa kama wanasema kwamba Mungu hayupo, lakini hawataki kutamka tu, lakini maana yake ni kwamba wanasema Mungu hayupo. Kwa nini? Kwa sababu wanasema kwamba Mungu hayuko mbinguni, wala hayuko ardhini, wala hayuko nje ya dunia, wala hayuko ndani ya dunia, hayupo katika ulimwengu. Sasa kama kusema hayupo, umefahamu mantiki yao hapo. Kwa hivyo hii mantiki yenyewe kwanza ni rongi, Hilo suala limejengwa katika mantiki rongi. Kivipi? Kwa sababu hayo ambayo umezungumzia wao huko juu na chini na mbingu na ardhi, zote zilikuwa hazipo. Hakuna juu wala hakuna chini, hakuna yote hayo ni mambo, ni viumbe alikuwepo. Sasa Mungu alikuwepo, sasa kwa alikuwa hayupo kwa sababu hakuna juu wala hakuna chini, alikuwa hayupo Mungu. Kwa hivyo ni mantiki ambayo kwamba haikubaliki kusema kwamba madamu, yani unapokataa kwamba Mungu hayupo ndani ya dunia wala nje ya dunia, ukasema ni sawa sana kusema kwamba hayupo, basi halikadhalika na wewe kusema hivyo ni sawa sana kusema kwamba Mungu kabla kuumba kitu chochote alikuwa hayupo. Kifupi, hawa watu wanataka mjue Mungu na Mungu hajulikani. Kwa hivyo wanatabika sana. Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anasema adamul idrak huwa al-idrak. Umefahamu? Au ajizu, samahani, ajizu an al-idrak, ajizu an al-idrak huwa al-idrak. Kushindwa kumjua Mungu ndo kumjua kwenyewe. Yaani wewe kushindwa kama kumjua Mungu mwenyewe, kama basi hapo ndo tayari sasa mjua Mungu. Kwa Mungu hajulikani, lakini hawa wanampekua pekua atakajulikani, ana macho, ana mguu, ana kaketako, anakwenda wapi, anarudi, anakwenda yeye yuko juu, yuko pahala gani? Mwisho wake wanaingia katika mambo kama haya ambayo kwamba hayaingia akilini. Sasa labda unaweza kujiuliza, vipi Mungu hayuko juu wala hayuko chini wala hana sehemu yoyote? Tuna kama tunavyosema sisi, Mungu hana kitu sehemu kabisa, kwa sababu sehemu zote kaziumba yeye, ni kiumbe vyake, na yeye yupo kabla ya sehemu. Lakini tunakwambia kwamba kuna mambo binadamu hawezi kuyajua. Kuna mambo binadamu huwezi kuyajua. Fikiri mambo haya ambayo kwamba nakutajia. Fikiri kitu ambacho kwamba hakina mwanzo wala hakina mwisho. Unaweza kukifikiria ukakifahamu? Yaani unaweza kufikiri kitu hakina mwanzo? Huwezi kufikiri kitu hakina mwanzo. Binadamu hana akili hiyo, hana uwezo huo, hana elimu hiyo. Sasa Mungu hana mwanzo, utamfikiri vipi? Halafu fikiri kitu ambacho kwamba hakina mfano yoyote, unafikiria wewe, unaweza kukijua? Yaani hakina mfano wa kitu chochote. Kitu ambacho kwamba kinaingia akilini tu huwezi kukikamata, kama vile tuseme upepo au uhuru au roho, unaifikiria tu huwezi kukikamata, hakina mfano huo. Wala kitu ambacho kwamba unaweza kukikamata kama gari, mtu, mnyama, mti, yote hiyo sio. Sasa vipi utamfahamu Mwenyezi Mungu kwamba hafanani na chochote, hayuko katika hali yoyote ambayo unaifikiria wewe, hayupo, sivyo alivyo Mungu. Kila atakapopitikia wewe katika moyo wako na katika akili yako kuhusu Mungu, sivyo alivyo. Tumefahamiana eh? Na hakuna ambaye kwamba anaweza kumjua wala ambaye kwamba anaweza kumuona. Kwa hivyo fikiri mambo hayo kwanza. Halafu fikiria kitu kingine, kama alivyosema shekhe mmoja wa Kisomali katika kitabu chake Al-Maqalatu Sunniya. Fikiria wewe kwamba usiku umeumbwa na Mwenyezi Mungu na mchana umeumbwa na Mwenyezi Mungu, kama Qur'an ilivyosema, wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahar. Kwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba kaumba usiku na mchana. Nini maana kuumba? Kuumba ni kukitoa kitu katika hali ya kuwa kilikuwa hakipo ukakileta. Yaani Mungu kuumba kwake ni kwamba kitu kilikuwa hakipo katika kije kimekuja ndio kishaumba. Hii ni kusema kwamba ilikuwa hakuna usiku wala mchana. Sasa wewe ifikirie hali, wewe binadamu unaweza kufahamu hali kwamba hakuna usiku wala hakuna mchana, kuna hali gani? Utaweza kuifikiria wewe ukajua? Huwezi. Kwa hivyo na Mungu anapoambiwa kwamba hana sehemu ni kwamba wewe huwezi kufahamu, lakini ndivyo ilivyo logically kwamba hana sehemu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo mambo kama hayo yafikiri. Na kwa hakika mfano kama hiyo iko utaikuta ufikiri ikakupa picha ya Mungu ni vipi, basi iko mingi sana kwa hakika, ambapo utafikiri ukajua kama Mungu hana mfano, iko mingi. Kwa kila ukifikiri mambo utakuta kitu hichi sasa hivi kiko hivi, je, Mungu mwenyewe itakuwaje? Kwa hivyo angalia hali wewe kama hizo, hakuna juu hakuna chini. Yaani juu na chini Mungu kaumba eh? Hasa kabla ya juu na chini kulikuwa vipi? Hujui. Fikiria hii dunia, tuseme mwisho wa maumbile. Je, kuna mwisho? Hii ulimwengu una mwisho wake? Ikiwa hauna mwisho huwezi kufikiri. Ikiwa una mwisho, baada ya mwisho kuna kitu gani? Huwezi kujua.
Ni Mungu. Haya mambo haya, hizi elimu zetu ni ndogo. Kwa hivyo ndugu zetu wanataka kumpekua Mungu, kumpekua, kumpekua, kumpekua mambo ambayo kwamba hayatuhusu sisi. Kwa hivyo wakasema Mungu yuko juu katika mbingu. Nini ushahidi wao? Sasa leo wana ushahidi hawa kama wa aina nne hivi, yani inakusudia kuna aya kama za aina tatu na hadithi moja. Leo tutazameni aya hizi za aina moja, halafu tutakuja hadithi moja siku ya leo, siku nyingine tukijaliwa. Baada ya hapo tutakwenda tena katika aya nyingine, alafu maudhui nyingine kidogo kidogo. Katika suratu Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, ukisoma katika aya 16 na 17 utakuta maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema, aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur, hivyo nyinyi mmejiaminisha na yule ambaye kwamba yuko wapi? Yuko juu au yuko mbinguni, yule ambaye kwamba yuko mbinguni, kwamba mnajiaminisha kwamba hata kuzamisheni nyinyi katika ardhi, kutahamaki ile ardhi ikawa inatikisika huku na huku, inatikisika inatikisika, mwisho mkazamani. Je, mnajiaminisha na huyo? Kwa hivyo aya imesema yule ambaye kwamba yuko katika mbingu. Ndugu zetu akasema kwa maana hiyo Mungu yuko wapi? Yuko mbinguni. Na halikadhalika aya ya pili inayofuata, am amintum man fi samai an yursi alaykum hasiban, au mnajiaminisha na yule ambaye kwamba yuko mbinguni kukutumieni nini? Kukutumieni, kukuleteeni upepo wa dharuba wa kimbunga ambao kwamba ndani yake una mawe mawe madogo madogo, changarawe, ukakupigeni. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya mbili hizi hapo akasema Mungu yuko mbinguni. Lakini kwanza tukirudi katika wale salaf watangulizi wa mwanzo mwanzo walifasiri aya hii, basi aya hii hakuifasiri namna moja na hakuifasiri hivyo taban. Kwanza huyu man fi samai, aliye mbinguni ni nani? Wengine wanasema makusudio ni malaika, wengine wanasema makusudio ni yule ambaye kwamba, ndio wengi wafasiri hivyo kwamba yule ambaye kwamba mambo yake, jambo lake na uwezo wake uko mbinguni, kwa maana kwamba kule mbingu ndo markaz, ndo station au ndio kituo ambapo kwa Mwenyezi Mungu anaendesha mambo yake, si kwamba yuko kule, kwa sababu malaika huu kaun inaendeshwa na malaika. Kila malaika yupo kazi zao za kufanya, kuteremsha mvua, kufanya kitu gani, kutoa roho. Fahamu, wote wanapata amri kutoka kule katika mbingu. Amri ziko mbinguni, Lauhul Mahfudh iko huko, mfahamiana eh? Kwa hivyo kule ni maendesho, ndio maana ika yule ambaye kwamba yuko mbinguni, kwa maana yule ambaye kwamba mambo yake yako mbinguni, ndio maana yake. Ina maana katika huku kuna kitu inaitwa majazi alhadhf, majazi hadhf, majazi ya kuondoshwa neno. Iko nyingi katika Qur'ani ya kwamba neno linaondoshwa lakini linafahamika. Kwa hivyo maulama wengine wanafasiri hivyo, na ndio wengi wamfasiri hivyo. Na wengine wanasema sultanuhu fi samaa, yule ambaye kwamba tutakota inshallah hapo kidogo tafsiri mbili tatu, yule ambaye kwamba ufalme wake uko mbinguni, kwa maana hiyo hiyo kwamba maendesho yako kule, wamefasiri hivyo. Wako wengine wamesema kwamba maana yake man fi samai ni Mungu, yule ambaye kwamba kwa mbinguni ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini hawajakusudia hivyo waliosema wao vile vile kwamba Mungu dhati yake iko kule. Hawajakusudia hivyo wao. Tutanukuu hapa maneno yao inshallah kidogo mawili matatu, halafu tutaelezea kwa nini sisi hatujaikubalia tafsiri hiyo kwamba Mungu kweli yuko mbinguni. Hebu kidogo tazama tafsiri ya Al-Imam Suyuti na mwenzake inayojulikana kwa tafsiri Jalalain. Alipotaja neno hilo man fi samai, akasema maana yake sultanuhu wa qudratuhu, ufalme wake na uwezo wake uko mbinguni. Ndio maana Mwenyezi Mungu kusema yule ambaye kwamba uko mbinguni, si kwa Mungu mwenyewe. Ukisoma tafsiri ya Abu Suud utakuta maneno haya, amintum man fi samaa, hivyo mnajiaminisha na yule mbinguni. Alafu anafasiri anasema ay almalaika almuwakkalina bitadbir hadha alalam, yani ni malaika ambao kwamba wale ambao kwamba wamewakilishwa kuuendesha ulimwengu huu, ndio maana yake. Au Allah subhanahu wa ta'ala ala ta'wili man fi samai amruhu wa qada'uhu, au aliye mbinguni ni Mungu, lakini si kwa maana hiyo kama anasema yeye, anasema kwa maana ya kuifasiri kwamba Ala tawili man fi samai amruhu wa qadahu, yani yule ambaye kwamba mambo yake na makadirio yake na maendesho yake yako mbinguni, ndio maana yake, si kama Mungu mwenyewe. Mfahamiana eh? Au atoa aina tatu kwamba zote zinawezekana. Au ala za'mi al-arabi haythu kanu yaz'umuna annahu ta'ala fi samai. Au hii jawabu hii ya Mwenyezi Mungu kusema hivi, Mwenyezi Mungu amesema hivyo kwamba hivyo nyinyi mnajiaminisha ni yule aliye mbinguni, kakusudia nini? Kakusudia kuwajibu wale Waarabu wa zama hizo wajinga walivyokuwa akidai wao, yani kwamba Mungu akisema Mungu yuko mbinguni. Kwa hivyo kama huyo mnasema nyinyi kama yuko mbinguni, yani maana yake huyo mnasema kama yuko mbinguni, je, mshajiaminisha naye? Halafu akasema baada hapo Abu Saudi annahu fi sama wa huwa muta'alin 'anil makan, na Mwenyezi Mungu ametakasika kutokana na kuwa na sehemu. Mwenyezi Mungu hana sehemu. Ukija katika tafsiri Al-Muntakhab, Al-Muntakhab ni tafsiri hii ambayo kwamba imechaguliwa na wanavyuoni wa Al-Azhar Sharif ya Misri, ikaandikwa na imefasiriwa Kiswahili na Sheikh Ali Muhsin Barwani. Anasema, wanasema wanavyuoni hao baada ya kuitoa aya hiyo, aamintum man fi samai, hivyo nyinyi mnajiaminisha na aliye mbinguni. Wakasema sultanuhu, yani ufalme wake, utawala wake uko mbinguni. Ukisoma tafsiri ya Ibn Arafa, akomena koti mbili tatu, lakini ndio takriban zote ziko hivyo. Anasema maana maneno hayo yenye kusema kwamba mnajiaminisha na aliye mbinguni, asema imma annahu min majazi al-asma wa taqdiru man fi as-samai amruhu. Hii maana yake itakuwa moja katika mbili, ama itakuwa haya ni katika majazi ya majina, na maana yake itakuwa makadirio yake ni maana yake ya hiyo aya ni kwamba yule ambaye kwamba mambo yake au jambo lake liko mbinguni. Wa amma min majazi tamthil, au ni majazi haya ya kufanyia tamthili, ya kupigia mfano tu, yani ya mifano. Fayakunu lafdhu samaa kinayati anil ulu, ay amintum man ittasafa bil uluwi warif'a. Au itakuwa ni majazi haya ya tamthili kwa maana kwamba hii neno samai hapa, neno mbingu, itakuwa maana yake nini? Mbingu, kwa sababu mbingu Kiarabu ni samaa, na samaa ni kila kitu kilichoko juu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba yuko juu kicheo, so yeye mwenyewe personally. Hayo maneno ya Ibn Arafa. Na ukisoma tafsiri ya Fakhr Razi utakuta maneno kama korefu na anajibu hoja zao na maneno mengi na yawacha. Sasa bil mukhtasar, kwa ufupi, sisi hatujakubaliana tafsiri hiyo, na sisi tukisema sisi si kwamba sisi katika madhehebu ibadhi tu, hapana. Hilo ndiyo kauli ya jumhuri kwamba Mungu katika mbingu. Hatujakubaliana nalo kwa sababu chungu nzima nyingine zimetangulia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba kaumba mbingu, na Mungu habadiliki katika sifa zake. Mwenyezi Mungu habadiliki katika sifa zake. Kama leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Leo kakaa hapa, kesho ameenda zake hapa. Hakuna kitu hicho. Sasa yeye kama hana sehemu, kwanza Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu. Manake kutaja sehemu pia ni udhaifu, kutaja pahala upate kukaa nini ni udhaifu. Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu. Sasa mbingu kaziumba yeye, kabla ya mbingu Mwenyezi Mungu alikuwa wapi? Swala ambalo kwamba natakiwa kila mtu ajiulize na kupatia jawabu. Na Mwenyezi Mungu huyu habadiliki, kwamba alikuwa kule baadaye kaja rudi kaja zake hapa. Umefahamiana eh? Kwa hivyo man fi samai, yule ambaye kwamba yuko mbinguni, ni kuweko au aloko juu, ni ujuu, si ujuu wa hisi, yani wa physically, ni kuweko juu ki utukufu. Au mbinguni kama walivyosema hawa maulama wengine kwamba mbinguni iwe mbingu kweli, lakini maana yake yule ambaye kwamba amri zake na sultani yake, utukufu ufalme wake uko mbinguni, kwa maana kwamba kule katika mbingu ndiyo kwenye maendesho yake. Kwa hivyo logically, kwanza huwezi kuifasiri aya hii kwa sababu Mungu yuko mbinguni kweli. Hiyo ni upande wa kiakili tu. Lakini tukirudi katika maandishi sasa, tukirudi katika maandishi, kwa sababu Qur'ani siku zote kama nilivyokuwa na comment mara nyingi, kufasiriwa kwake Si kwamba mtu akamata aya moja ndio tayari kishafahamu Qur'ani. Hapana. Lazima uzikushanye aya zote ambazo kwamba zinazungumzia maudhui ile, halafu tazame kila aya moja inasema nini, halafu ndio utapata maana ya ujumla iliyokusudiwa. Maana yake tafsiri yako isikupelekee wewe kwamba unaposhikana tafsiri hii aya nyingine inakuwa hazina maana, umezitupa. Tafsiri yako inakuwa bado inakuwa ni batil. Lazima iwe aya zote ambazo kwamba zinahusiana na maudhui ile umezitendea kazi katika tafsiri yako, hakuna aya uliyoitupa. Hapo itakuwa ndio tafsiri ni sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu maneno Mwenyezi Mungu hayagongani. Haiwezekani kwamba kule aseme vingine huko aseme vingine, hilo haliwezekani. Kwa hivyo kama unahisi kama kule ni vingine na huku ni vingine, ni kwamba hujamfahamu. Kwa hivyo tafuta ufahamu sahihi, ni kwamba hujamfahamu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tafuta ufahamu sahihi. Sasa ukisoma katika Qur'ani tena, angalia katika suratu Az-Zukhruf aya ya 84. Sura Az-Zukhruf ni sura ya 43 kabla sura Dukhan. Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilahun. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba fi samai, kwenye mbingu, ilahun ni Mola, kwa maana kwamba yupo kwenye mbingu literally. Wa fil ardi ilahun, na ardhini pia ni ilahu, yupo vile vile ni ilahun vile vile, Mola vile vile, kwamba yupo mbinguni na yuko ardhini. Sasa swali, je, yuko mbinguni tu, yuko mbinguni na ardhini? Na nyewe mnasema kwamba Mungu hayupo ardhini, Mungu hagusani na kitu chake, yuko huko katika mbingu saba juu huko, kapita mbingu saba katika hata huko juu kabisa huko kwenye arshi yake hagusi kitu. Lakini aya tuambia nyingine kwamba yupo ardhini vile vile. Lakini jawabu yao kuhusu aya hii ni hii, wanasema maana yake aya hii ni kwamba wa huwa alladhi wa huwa al-ma'budu wa huwa al-ma'budu fi as-samai wa fi al-ardh. Kwa Mwenyezi Mungu maana yake kwamba ilahi si kwamba yupo ardhini. Aya hii haithibitishi hivyo. Wanasema kwamba maana yake ni kwamba Mungu hapa anaabudiwa na juu anaabudiwa, ndio maana yake. Lakini swali haliko hapo. Swali la msingi ni kwamba je, neno ilahi eka hiyo maabudu ndio ilahi maabudu unaotaka wewe. Kwa Mwenyezi Mungu ni maabudu fi samaa, maabudu fi al-ardhi. Aya inasema wa huwa fi samaa ilahun wa huwa alladhi fi samaa wa huwa alladhi fi samaa ilahun wa fi al-ardi ilahun. Ndio unakosema aya imetaja neno ilah. Wewe umelfasiri ilah kwa maana maabudu, kwamba Mwenyezi Mungu anaabudiwa mbinguni na anaabudiwa ardhini. Twende hivyo hivyo unavyotaka wewe, eka maabudu ndio ilah. Je, ni dhati si dhati? Yaani kitu dhati ni kitu ambacho kwamba hichi hapo ni kitu kipo physically, yani ni kitu kipo. Ni kitu kipo dhati, yani kitu kipo. Kwa hivyo je, huyo maabudu ni dhati si dhati? Kwa hivyo najigonga tu vile vile ni dhati. Hakuna hawezi kusema vingine. Kwa hivyo maana yake ni dhati iko mbinguni na dhati iko ardhini, ndio maana yake aya hii. Yani hiyo ni dhati, yani Mwenyezi Mungu ni dhati maabuda fil ardhi wa fi sama, ni dhati yenye kuabudiwa iko mbinguni na ardhini. Kwa hivyo je, swali, Mungu yuko mbinguni au yuko ardhini? Nafikiri hilo wakae vizuri wenyewe, wakae wafikiri tena mara nyingi na mara nyingi. Lakini aya hile yenye kusema kwamba aamintum man fi samai, je, mnajiaminisha na yule ambaye kwamba yuko mbinguni, haijawa hoja ya wazi kwamba Mungu yuko mbinguni, kwa sababu inawezekana taawili na ni lazima ifanywe taawili kwa sababu kadhaa wa kadhaa, kwa sababu kadhaa wa kadhaa. Moja ni hiyo kwamba kiakili haikubaliani kwamba Mungu awe akae mbinguni wakati mbingu kaziumba. Na pili ni kwamba aya hii tuliyonukuu hapa inasema kwamba Mungu yuko mbinguni na ardhini, literally neno kwa neno. Kwa hivyo je, swali, Mungu yuko mbinguni tu au yuko mbinguni na ardhini? Sasa wacha aya hiyo ambayo kwamba wao wamedai kwamba hapa maana ilaha ni maabudu. Njoo katika suratu Al-An'am, sura ya 6. Sura ya 6 aya 3, mwanzoni kabisa mwa sura aya 3. Hapa huwezi kusema tena maabudu, haifasiriki pengine kwamba maana yake ni maabudu mwenye kuabudiwa kule, anasema katika aya ile ya Zukhruf. Haya, hapa mtasema nini? Mwenyezi Mungu anasema wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, yeye ni Mungu yuko mbinguni na yuko ardhini.
Yeye ni Mungu, yuko mbinguni na yuko ardhini. Fi ni dharfia, eh? Fi dharfia ni chombo cha kuonesha kwamba kitu kimo ndani yake. Kama nikisema mimi kwa mfano Jumaa fil bait, Juma yuko nyumbani, maana yake yuko ndani ya nyumba. Sawa eh? Jumaa fi sayara, Juma yuko katika gari, yuko katika gari. Jumaa fi samaa, Juma yuko mbinguni, maana yake yuko ndani ya mbingu. Jumaa fil ardhi, Juma yuko ardhi, yuko kwenye ardhi. Ndio maana yake. Sasa ondoa Juma, ondoa Juma, ondoa Juma, eka Mungu sasa. Allahu fi samaa, yuko wapi? Yuko mbinguni. Allahu fil ardhi, maana yake yuko wapi? Mwenyezi Mungu yuko ardhini. Ndio maana yake. Huwezi ukafanya kusema vinginevyo. Kwa hivyo aya namna hii zinakuwa zinafanyiwa nini? Taawili. Zinatazamwa kwa pamoja. Aya hile ambayo kwamba tukichukua aya ya peke yake ile ya kwanza tukasema tumechukua ile tu tukasema amintum man fi sama, mnajiaminisha na yule ambaye kwamba yuko mbinguni peke yake. Kwa hivyo Mungu yuko mbinguni. Tukichukua na aya hizi mbili, wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, yani Mwenyezi Mungu yuko mbinguni na ardhini, tunakuta Mungu yuko mbinguni na ardhini. Sawa eh? Mungu yuko mbinguni na ardhini. Kwa hivyo aya kama hizi zinafanya taawili, zinaangaliwa pale aliposema kwamba fi samaa kule, amintum man fi samaa, maana yake nini? Hivyo nyinyi mnajiaminisha na yule ambaye kwamba yuko mbinguni, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama tulivyosema, mambo yake, maendesho yake, ufalme wake uko katika mbingu. Ndio maana yake. Lazima useme hivyo. Vinginevyo basi na huku Mungu yuko vile vile. Na huku aliposema kwamba yeye ndio Mwenyezi Mungu yuko mbinguni na ardhini, maana yake nini? Tunafahamu maana yake ilmu yake iko kila pahala, iko mbinguni na iko ardhini. Ndio maana yake. Zinafasiriwa aya kwa mujibu wa kukubaliana na misingi mingine ya akida, itikadi ambayo kwamba ni imara. Kwa hivyo aya leo tumetazama aya moja tu ambayo kwamba inasema amintum man fi samaa, ambayo kwamba ndugu zetu wameona ndio shahidi kwamba Mungu yuko mbinguni. Lakini tumeona kwamba aya hiyo haikubaliani na akili. Kwa nini nakusudia tafsiri yao hiyo, si aya, samahani. Tafsiri yao hiyo haikubaliani na akili wala haikubaliani na aya mbili nyingine za Qur'ani. Akili haikubali kwamba Mungu ndiye ambaye kwamba alikuwepo bila chochote kuwepo, hakuna kitu, alafu akasema kuwa kimekuwa, kuwa mbingu, kuwa ardhi, kuwa hichi kimekuwa. Alikuwa hayupo, hana sehemu yoyote, bila mwanzo, hana mwanzo, hana mwisho. Alafu hajakuumba mbingu, sasa hivi ndo ajatoke kule, ajakaa kwenye mbingu. Mfahamiana eh? Kwanza kama alivyosema Fakhr Razi, ukisema Mungu yuko mbinguni na haku fi sama, ni kwamba mbingu zimemzunguka, yani itakuwa kwa mbingu zimemzunguka, ndio maana fi, yani dharfia, yeye yumo ndani, mbingu zimezunguka, ndio maana kwa namna hiyo. Kwa hivyo ni kufanya mbingu kuwa ni bora zaidi, kubwa zaidi, ni a'zam min Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ni kubwa zaidi kushinda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini cha msingi ni kwamba aya nyingine kama ulivyoona zinakataa hicho kitu, kwa sababu aya nyingine zinasema kwamba Mungu yuko mbinguni na ardhini. Kwa hivyo tukafahamu kwamba kuweko mbinguni ni kuweko utukufu wake na maendesho yake na kadhaa zake na amri zake na ufalme wake, ndio maana kuweko mbinguni. Na kuweko mbinguni na ardhini ni kuweko kwa elimu yake kila pahala. Yeye mwenyewe hana kitu sehemu, kwa sababu yeye ndiye ambaye kwamba ameumba sehemu. Inshallah tutakuwa na ushahidi wao mwingine kutazama juu ya kauli yao hii kwamba Mungu yuko mbinguni. Ushahidi wao mwingine, kuna hadithi inaitwa hadithi ya Jaria. Tutaisoma inshallah katika darasa inayofuata na tutanukuu maneno ya maulama amesema nini kuhusu hadithi hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.